Naona watu wana complain ati oh, CCTV ilikuwa inafanya nini kwa room ya wasichana shuleni, kwa dom ya wasichana shuleni, sijui kwa corridor. Ah ah, hizo CCTV ndio imewaonyesha watoto wenu ni wabaya. Mmezoea sana kulaumu walimu. Kama sio CCTV, sasa mngekuwa mnalaumu walimu na principal. Mmeshindwa kulea watoto, watoto wenu hawana adabu. Walimu wakijaribu kuwarekebisha, mko na mdomo kama redio. Sasa hiyo ni shauri yenu bana. Walimu nilishasema jana, saa hii usishughulike na mtoto wa mtu. Wewe fundisha, mwenye atashika shike, mwenye ataka kushika shauri yake na wazazi wake. Mwenye atafungwa afungwe, na mwenye atakuja huku nje raia wampate kona mbaya akifanya upuzi, wamfanyie ile kitu, shauri yake na wazazi wake. Sasa hakuna kubembelezana na mtoto wa mtu, kwa sababu saa ile mtoto anarekebishwa mdomo kotini, sijui nini, hiyo children rights, upuzi. Sasa simeona kama si hiyo CCTV, mngelaumu walimu sana. Mmezoea kuwekelea walimu kila kitu, watoto wenu ni wabaya. Sasa simeona na macho yenu, basi mwenye atafungwa afungwe, mwenye ataleta upuzi huku nje, raia wananga kuongea, raia ni action, ikuwe vile itakuwa, kwa sababu hiyo ndio environment mlitaka watu waishi, si ndio? Mtoto akiguswa tarumbeta, kelele, police station, kotini, mwalimu anafungwa. Sasa muyaone na macho yenu as parents. Mmezoea kulaumu walimu sana.